Fangasi haziishi. Unaelewa vizuri? Halafu nina ugonjwa unaitwa PID. UTI sugu, chifu, haziishi.
Kama wale.
Normal flora wa huku ameshaua wote. UTI haisikii dawa yoyote, chifu. Unaelewa vizuri? Kuna wadudu, chifu, wanaishi mwilini.
Hivi hivi.
Bakteria. Waliwekwa na Mungu hao. Waliwekwa normal flora. Ndiyo. Hasa kazi ya hao ni kuprotect. Yaani Mungu anaweka sehemu ili wa protect ile sehemu. Lakini pia wanapokuwemo mwilini wanachangia, yani mwili unakuna wa sensi. Kuna kuta kinga ya mwili inazalishwa muda wote, muda wote, muda wote.
Inapambana.
Kwa hiyo siku wakija wadudu wengine ambao hawahusiki, ile kinga ya mwili ambayo imezalishwa kutokana na wale inawapiga.
Sawa, mtu anakuwa huru dhidi ya magonjwa.
Ndiyo, ndio mechanism hiyo sasa ya kinga ya mwili hiyo sasa hiyo.
Sawa.
Sasa kuna mtu ambaye yeye hajui kula vizuri.
Hapo tu.
Ukishavuruga vyakula unaenda kuwaharibu, wanakufa.
Walinzi wanakufa.
Namba moja hiyo. Namba mbili, wale wenye tabia ya kumeza meza vidonge ovyo ovyo Si ni kemikali ba antibiotics hayo, chief.
bila mpangilio. Kila dalili anaizima kwa kidonge.
Yanaenda kuua wadudu hao, chief. Wakifa sasa, tayari mwili unabaki hauzalishi sasa kinga ya nini?
Kinga ya mwili.
Oho. Jamani, mimi fangasi, fangasi jamani. Fangasi haziishi. Unaelewa vizuri? Halafu nina ugonjwa unaitwa PID. Wewe unaulizwaga PID ni nini? UTI sugu.
Sugu.
UTI sugu, chifu, haziishi. Kumbe normal flora wa huku ameshaua wote.
Kama wale.
UTI haisikii dawa yoyote, chifu. Unaelewa vizuri? Ndio maana tunasema chakula cha hawa bakteria wa Mungu mwilini ni matunda asili na mboga za majani.
Imetosha.
Jamani, halafu nawachombezea tu nyama sasa. Tu samaki, tu dagaa pale nini vizuri, unawapa hivyo, wanarutubika vizuri. Wale wadudu wanaishi vizuri, hawawezi kuwaathiri chochote. Mwili nao unajitengeneza kupitia wao vizuri, unaelewa vizuri?
Sawa.
Ndio maana hapo kwenye effective diet hapa mtu anakuja sasa, jamani, nimeshakaa hata miezi 6, miezi 3, sijawahi kuuma hata chochote. Ni kwa sababu gani? Kliniki ya kimungu hapa, kazi yetu ni kuactivate mwili wako kwenye uhalisia wa Mwenyezi Mungu alivyoutengeneza.
Sawa sawa.
Mwili sina uwezo wa kujiponya wenyewe, tumesema hapa kila siku. Mtu anataka kutuambia nini hapa?
Asilimia mia moja.
Hakuna cha UTI hapa na mapepo mengine yote ya kimetaboliki kusambaratisha.
Sawa. Hakika.
My friend, stay healthy, be productive.